I want to state that the factory is now milling. We will move with speed to ensure that we start reducing those arrears immediately. So we will be paying those farmers who may not have been paid by the government stimulus, but we assure our farmers that their money will be paid because now the factory is refurbished. So the payments were done as directed, and a few farmers that remained to be paid because of the weekend were paid the following Monday on 8th. So the 450 million that the president pledged to support Nzoia has already been paid to all the farmers. So vile sasa tumerekebisha kiwanda, tunatarajia kwamba tunaweza kupata kutoka tani 11.5 ama 12 tunaweza kutoa sukari tani 1. Hapo mbeleni tulikuwa tunasiaga tani 15, 16, 17 ndio tupate tani 1 ya sukari. Kwa hivyo tulikuwa tunapoteza sukari, miwa mingi sana, ndio tutengeneze hii sukari ambaye tunataka kuuza. Na hiyo imesababishwa kwamba zile mashini ambaye zinasiaga miwa saa ingine huwa zinaenda zinakuwa zinaisha.
Kwa majina naitwa Eric Wekesa Muyundi. Mimi ni mkulima wa mkazi wa Nzoia Factory. Nilikuwa miwa yangu walikuwa wamekata mwaka December last year. Nimeumia sana watoto kuenda shule, lakini vile kampuni iliniwekea pesa kwa account imenisaidia.
Kwa majina anaitwa Boniface Wanyonyi, mimi ni mkulima, huwa nikipalilia miwa nikipeleka katika kiwanda chetu cha Nzoia Sugar Factory. Na hapo nyuma tumekuwa na changamoto kabisa. Nimekata miwa karibu miaka 2, hatukuwa tunapata pesa, lakini tunashukuru Mungu wakati President alitembelea katika kiwanda chetu cha Nzoia Sugar, akatuwekea pesa kwa kaunti. Saizi nimepata pesa, hata nimechukua pikipiki, nimelipia watoto, sahii naona niko na afueni kabisa. Sasa shukurani katika serikali kutuletea pesa katika factory yetu ya Nzoia, na ninahimiza wakulima wenzangu ya kwamba wasiwe na hofu, wajipe moyo, maana saizi Nzoia imeanza kushaka, inafanya kazi, walete miwa yao katika kiwanda chetu cha Nzoia, maana malipo yao ni mzuri na sasa wamerekebisha mambo yako mazuri.